Na niwapongeze pia kwa sababu Riggy G nilituma Narok tukatafute kiti ya MCA na watu wa Narok wakatupatia. Sisi ndio tulizunguka Kenya hii tukiongea mambo ya Kasongo, akiwa hadaa sana sana nyinyi youth, ya kwamba kazi itapatikana. Kazi iko ama haiko? Sasa ndiye anasema mpigwe risasi mguu, si ndio? Ati upigwe risasi uende, ukiendanga hospitali ukiingianga jela. Nilisema hivyo akanishika na akanipeleka korokoro. Lakini nitasema watu wa Masai, ile mambo mlidanganywa na inaona kama mmesahau. Mliambiwa serikali yake itawawekea bima ya ng'ombe zenu, ati ndio zikikufa kwa kiangazi mnalipwa. Mmesikia hiyo bima mahali? Mmesikia? Sana sana vijana, hii ni vita yenu. Nyinyi ndio mko na kesho, na kesho yenu mtaitafuta sasa na kura na kipande na kupiga kura kwa United Opposition, wale hii timu itatupatia, si ndio? Lakini kwa hii mkutano tumekubaliana ni Kamwaro. Niguo? Ni Kamwaro. Mutikenyonie. Mutikenyonie. Asanteni sana vijana, this is your election. You must come out. God bless you.
Thank you. Tuko na senator wa Laikipia ambaye anakaa na Wamasai pale Laikipia North, Senator John Kinyua.
Harambee! Harambee! Sova. Enter Sova. Ayayayayaya. Munatokeaga namna hii? Na mumeamua. Mumeamua Kasongo aende. Kasongo aende. Aende. Nyinyi sioni kama mnataka hii mtu aende. Mwizi aende. Mwizi aende. Mwizi aende. Muuaji aende asiende. Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo aende asiende. Amesema ya kwamba ati sisi hatutakuja Narok. Tumefika Narok, hatujafika. Tumefika, hatujafika. Nyinyi mko DCP ama mko na mpango ingine? Harambee! Harambee! Nikifika nimetoka na salamu ya Laikipia. Wamasai wa Laikipia wakaniambia, wewe Kinyua ukifika Narok, uulize watu ya Narok kama wako DCP. Nyinyi mko DCP? Nyonyesheni na mkono, nyonyesheni na mkono, nyonyesheni na mkono. Nikifika Laikipia niwaambie nyinyi mmeamua Kasongo aende. Unajua huko Laikipia tulikuwa tumeambiwa mambo ya bottom up. Na bottom up ni kusema bottom iende up. Na bottom ikienda up, ile iko kwa mfuko inamwagika. Ikimwagika wheelbarrow inachukua inaenda na ile imetoka kwa mfuko. Harambee! Harambee! Haki ya Mungu Riggy G, mimi kutoka kuumbwa sijaona barabara mbaya kama hii nimeona hapa. Haki ya Mungu kutoka kuumbwa. Hata nimejua kwa nini nyinyi ni watu wazuri. Hata shetani mwenyewe hawezi kuja hapa, kwa sababu hii barabara iwezi ikapitika. Lakini nyinyi mkipigia Kamwaro kura, mkipigia Kamwaro kura aende bunge na mchague Riggy G kura yote, nyinyi barabara itatengenezwa. Harambee! Na kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu awabariki sana, hapo abariki asinsahau na mimi John Kinyua.
Haya.
Asanteni sana.
Niko na senator wa Murang'a, Senator Joe Nyutu.
Asante. Wamasai mpo? Wakikuyu mpo? Mnaishi kama jamii moja? Hebu nisalimieni salamu za one term, one term, one term. Kule kwetu Murang'a wanasema ni one term. Hapa mnasema aje? Mnasema aje? Na simuinue mikono aone, aone, aone. Mimi nataka niseme asante Your Excellency kwa kunipa fursa hii.
Nataka niseme kwamba hii barabara ni lazima iwe ni jambo ambalo linafaa kufikiriwa na Wakenya wote sasa. Lazima Kasongo apatie Wamasai barabara hii kwa sababu ni mbaya. Na kwa sababu yeye amesema kwamba anaanza kujenga barabara kupeleka kwa mashamba yake, tumuombe Your Excellency, please, for once, before you construct any other road to your shamba, jengea watu wa eneo hii barabara yao. Mnasema aje? Ijengwe isijengwe? Pili niseme kama vile His Excellency amesema, amekuwa akisema kwamba watu wengine ni wezi, lakini yeye ndiye mwizi wa mahindi. Mpaka alipokuwa waziri wa agriculture wakati wa Kibaki akaiba mahindi mpaka akafutwa kazi. Na kwa hivyo yeye hafai kuzungumza kuhusu wizi kabisa kabisa. And Your Excellency, huyu jamaa anamaliza misitu yetu. Nimepitia kule msitu wa Aberdares, hakuna miti kabisa, anakata akipeleka katika kiwanda chake kule Eldoret. Mnasema aende asiende? Your Excellency, kuna mrembo mmoja anapigania kiti cha Woman Rep Murang'a na ni yeye tu amefika, anaitwa Pelagia Muthoni na ndiye huyu. Sema jambo tafadhali.
Asanti. Habari zenu? Mko salama? Hebu nisalimie, nisalimie. Naitwa Pragia. Pia huyu mwingine ni Pragia. Woman Rep Murang'a County. Asante sana, mbarikiwe sana.
Asante, thank you.
Thank you.
Tuko na senator wa Kirinyaga, Senator Kamau Murango.
Harambee! Wamama hai. Gen Z mpo? Gen Z ya chu. Kuna jambo moja tu nataka niseme, Your Excellency. Unajua kijiko hakijui ladha ya supu. Na inawezekana mwenda wazimu ajuangi ako na wazimu. Mwenye kutundanganya kila siku huenda akawa kona kasoro ya kiakili na ndiyo maana hawezi maliza uongo yake, ama sio? Alafu niseme jambo lingine. Wao wanaona barabara kama hizi wanaona ni za kwenda Singapore. Sisi tunaona barabara kama hizi tunaona ni za kumpeleka Sugoi. Harambee! Harambee!
Haya, niko na our newborn, mtoto wa kwanza wa urafiki wetu kwa DCP, Mheshimiwa Douglas Maskonde.
Asante sana the sixth President of the Republic of Kenya. Wananchi wa Enesambala yenda soba. Emairorokino ilepie ng'udisin, ilepie ng'udisin, ilepie ng'udisin. Ashe oleng. Your Excellency, kwanza kabisa mimi nakwambia happy Valentine. Karibu sana hapa Narok. Sisi jamii ya Wamasai tunakushukuru sana kwa mapenzi ambaye uko nayo katika jamii ya Wamasai, kwamba siku hii ya leo ambaye ulipaswa kuwa na Pastor Dorcas na familia yako, wewe uliitoa uje ukae na jamii ya Wamasai, utembee barabara zaidi ya kilomita 100 yenye vumbi na mashimo, uje hapa kusikiliza shida zetu. Hebu tuone makofi ya Mheshimiwa His Excellency. Tunakushukuru sana. Jambo la pili, His Excellency, mimi nataka kuongea na hawa ndugu zangu. Nasema asante kwa sababu wakati ule tulikuwa vita pale Narok, nyinyi mlisimama na mimi. Na leo hii tumekuja tena. Hiyo ilikuwa kionjo, si ilikuwa kionjo? Safari sasa imeanza. Nataka nyinyi vijana, kila mtu aende atayarishe silaha yake. Chukua kitambulisho, enda register kama mpiga kura, ili wakati His Excellency atasema sasa tuende vita, sisi wote tukue tuko tayari. Tuko pamoja? Hebu tuone kama tuko pamoja. Asante. Ya mwisho His Excellency. Ya mwisho His Excellency, naomba kwa unyenyekevu sana, kwa sababu nikikuangalia hii kiti ya Narok North iko katika roho yako sana. Mimi nataka kuomba hivi. Nataka kuomba His Excellency, ndugu yangu, my very able deputy SG, na ndugu yangu mwingine ambaye ni tumbo moja na yeye, na jamaa katika clanism ya Narok inapiga siasa na pattern, aende amkaishe chini na wewe na wazee hao altaro sero amugarirana tayari baangor nda amukitangore sidai toningo.
Tenaa orpuya nikincho ake dera amu kaisho taa nanu kura amu atang'oro esidai. Naa atang'oro ng'ole sininche kuldo, eneme nejia? Emetii ng'ole olashe lai Parsen lang'ariekina? Bas, kaomon ake tenkanyit nchoo epuo kulo payiani aton teidie toltoip nening'ong'o neyakini yiok oltung'ani obo amu ore sininye ilo netii DCP. Jambo langu la mwisho, His Excellency, hawa candidates wako hapa ndio ambassadors wako. Mimi nataka, His Excellency amesema anawatambua in a very special way. So tunasema asanteni sana, wacha Mungu awabariki na sisi tuko pamoja. Thank you very much.
Asante. Naomba aspirants, tunaendelea tu. Aspirants wale wametoka area hii. Josephat Mayone kuja hapa. Joseph Malit. Mnajua huyu? Anaitwa Josephat Mayone. Haya, John Malit ako wapi? Una wave, tuna introduce tu kwa haraka kwa sababu ya masaa, alafu unaketi.